Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana ila alhuda wa ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ashrafil khalqi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi ursila ilayna bashiran wa nadhiran wa hadiyan ila siratin mustaqim wa rasulan khatimal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka alimun hakim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena leo Alhamisi ya somo letu la ibada ya sala, tukimalizia sehemu ya kwanza ya shuruti za sala, ambapo kwa taarifa fupi huenda Alhamisi ya leo insha Allah ikawa ndiyo ya mwisho kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasimama kidogo kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu fadhila na rehma zake zilizomo ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani mpaka utakapomaliza. Mwenyezi Mungu akipenda kwa rehma zake tutaendelea tena na somo letu. Kwa hivyo tumefikia ukurasa wa 29 katika kuelezea fadhila za adhana, tuliponukuu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuhusia na kutusisitiza tunapoisikia adhana inasomwa tuitikie na sisi kama anavyosema yule mwadhini. Na mwadhini huyo atakapofika katika maneno yake hayya ala salah, njooni katika sala, basi sisi tuseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na akiendelea kusema hayya ala al-falah, na sisi pia tutamke maneno hayo hayo la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tukishakumaliza ukurasa wa 29 tumefundishwa tuseme dua ifuatayo: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan, na riwaya nyingine zinasema ati sayyidana Muhammadan alwasilata. Lakini ibara hii tukiiunganisha, tukiisoma kwa kuunganisha maneno yote yaliyopo katika ibara hii, tutasoma ati Muhammadanil wasilata. Tunasema Muhammadanil wasilata kama tulivyojifunza katika somo letu la ahkami tajwid, tanwini ikiwa ndiyo mwisho wa neno ikafuatiwa na sukun, basi panazalika nuni hapa au kisratun aridha. Kisratun aridha hii inatokana na tanwini iliyokuwepo kwenye Muhammadan dan. Kwa hivyo hii nun yenye sukun hapa na sukun iliyokuwepo mwanzo wa neno jipya ambalo ni al-wasila, hii al-wasila. Kwa hivyo sukuni ya kwenye al-wasila Na sukun iliyokuwepo Muhammadan dan, hii n, sukun mbili hizi zikikutana, basi hii n inatiwa kisra ili kupata wepesi wa kutamka. Ndiyo tunasoma ati Muhammadanil wasilata wal fadilata. Dua inaendelea, wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Ni hivyo hivyo tukiunganisha tunasoma wab'athhu maqaman mahmudanil ladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ad. Hii ndiyo dua tuliyofundishwa tuisome tukimaliza adhana. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan alwasilata walfadilata wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ad. Kuna dua nyingine zimetajwa katika mapokezi mengine ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizika adhana alikuwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Halafu anasema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Ima inasomwa dua hii au inasomwa dua hii, wala si vibaya kuzichanganya zote, hakuna ubaya wowote. Ikiwa tutaanza ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, zote ni jaiz. Baadaye tunasema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Halafu tutaanza Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma mpaka mwisho. Si vibaya kuzichanganya dua zote hizi zilizopokelewa katika hadithi sahihi zinazosomwa mara tu baada ya kumalizika adhan. Vile vile mwenye kusoma dua hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimulia kwamba atasamehewa dhambi zake, na kuna hadithi imetajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yuraddu du'a baina al-adhan wal iqama. Manake mtu anapoomba dua kati ya vitambo viwili, panapoadhiniwa ikimaliza adhana na kabla ya kukimiwa, kitambo hichi, yeyote anayekaa akaomba dua, basi dua yake hairejeshwi. Lakini tu tukumbuke dua tunapomwomba Mwenyezi Mungu ina shuruti zake na ina taratibu zake. Shuruti tulishawahi kuzitaja na kufundishwa huko nyuma, tukaambiwa mtu ajiepushe na kula vyakula vya haramu, kunywa vya haramu, kuvaa vya haramu, wala asiletewe chochote cha haramu, vyote vikifungwa pamoja katika dhulma. Manake mtu asichukue chochote katika kitu cha dhulma, chochote kile. Sasa nadhani ni busara zaidi tukakaa kila mmoja akajitathmini na maisha yake, anachokula, anachokunywa, anachovaa, anapokaa na anacholetewa. Kwa hiyo haya yote yakikusanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapoingia chembe moja ya chakula ndani ya tumbo la Muislamu, ibada zake za siku 40 Mwenyezi Mungu hazitazame. Ibada za siku 40 ina maana kwamba kama asubuhi tumekula haramu, sijui punje ngapi, mchana tumekunywa haramu, sijui vinywaji hivyo viko kiasi gani, na jioni tumevaa, na tunapokaa pamezungukwa na dhulma kutoka maeneo mbalimbali, sijui maisha ya mtu kama huyu anaponyosha mikono akamuomba Mwenyezi Mungu yatakuwaje. Nadhani ni fursa ya mtu mwenyewe kujitathmini, akajua mimi naishi vipi, nakaa vipi na naenda vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anaijua mienendo yake, anafanya hivi kwa ajili gani, ana malengo gani na dhumuni gani. Kila mmoja wetu hapa ana mipango na ana mikakati yake na ana ratiba zake za kimaisha. Basi hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema, balil insanu ala nafsihi basira. Itoshe mtu huyu kwamba lile analolifanya lolote lile, kuanzia mwanzo wa maisha yake anapopambazukiwa asubuhi mpaka anapolala, basi mtu huyu maisha yake yote ni ibada. Kwa hivyo Uislamu si dini ya kuja kuswali au kutoa zaka au kwenda kuhiji. Uislamu ni mfumo wa maisha ulioambatana na amani na utulivu katika utendaji wake wa mambo. Huu ndio Uislamu ambao sisi tumeletewa. Maana yake kwamba unapovaa nguo yako, iwe mpya, iwe kongwe, iwe safi, iwe chafu, ile nia unayotia, kwa nini nimevaa nguo hii, ndiyo Mwenyezi Mungu anakulipia kwa nia hiyo. Maana yake anakupa malipo kwa hiyo nia ulioweka. Ikiwa umevaa kwa ajili ya kuwadhihirisha walimwengu, yatawara baina nnas, basi Mwenyezi Mungu atakuandikia kwa mujibu wa mtu mwenyewe alivyonuia. Hata baadhi ya wanazuoni wanapinga maswala ya watu kuvaa sare kwa kisingizio kisichokuwa cha kisharia. Narudia, isije ikaeleweka kwamba kuvaa sare haram, tukasimama hapa kuvaa sare haram, ina maana hata sisi tunapokuja msikitini tukivaa kanzu zimefanana ni haramu. Haiko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana ahabba thiyabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqamisa, na hadithi nyingine inasema ahabba thiyabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam albayad. Manake vazi lililokuwa linampendezesha Mtume sallallahu alayhi wasallam analolipenda kulivaa ni vazi la kanzu. Bado hatujawa na uhakika ni kanzu zenyewe ni za mfumo huu au za mfumo upi. Hapa pia katika wanachuoni pana mjadala, lakini ieleweke tu hakuna vazi la Kiislamu. Sijui inaeleweka, mtu asije akasema kwamba vazi hili ndo la Kiislamu. Katika Uislamu wetu sisi hicho kitu hakuna, ingawa kinasemwa na baadhi ya wanachuoni wa zama zetu za sasa, wanaona kwamba Uislamu una vazi lake. Vazi lililotajwa ndani ya Qur'ani ni libasu taqwa, vazi la tabia njema na uchamungu pekee. Lakini mavazi haya ya nguo, labda kanzu na kadhalika, haya hayana umaalumu na urasmi kwamba hili ni vazi la Kiislamu. Hapo tusimamie hapo. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba vazi hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analipenda, haina maana kwamba ndo litakuwa sharia ni vazi la Kiislamu, bali litabakia ni sunna ambayo Mtume analipenda lile, na sisi wafuasi wa dini hii tunaomfuata kigezo chema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni vyema kulipenda vazi analolipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haina maana kwamba ndo hilo tu. Haiwezekani. Moja. Pili, aliposema tuvae au vazi analolipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vazi jeupe, haina maana mtu akija akivaa vazi lisilo jeupe manake Mtume atachukizwa. Hata sisi tupo hapa, kuna mtu anapenda samaki, kuna mwingine anapenda pweza, kuna mwingine anapenda nyama, lakini mapendefu haya yote yanakuzidiana kwa mtu huyo mmoja. Seuze kwa majumui ya watu watatokea wanaofadhilisha hiki kuliko kingine. Haina maana kingine ni kibaya, la hasha, isipokuwa wameonelea hichi kwa ladha yake kilivyo na namna yake kina ubora wake. Hivi ndivyo tunavyochukua mafundisho haya katika baadhi ya hadithi na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani inaeleweka. Kwa hivyo wapo wanachuoni wanaosema hata hii kuvaa sare hii kama haijafungamana na sababu ya msingi ya kisheria, basi pia nia yake itazamwe mara mbili. Nia yake itazamwe mara mbili.
Kama sasa hivi tunavaa sare kwa sababu ya shule, maskuli, kazini, la ba'sa bihi. Hata Mwenyezi Mungu anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, maana yake wapo wazungu, wapo Waarabu, wapo wa namna nyingine na kadhalika, ili tupate kutambuana. Sasa kwa mantiki hii, kiasi hiki kinatumika pia katika mwendo na mapito haya. Lakini wapo wanachuoni wengine wanasema tukitoa hilo, likija jengine, kwa sababu labda tunavaa vile kwa sababu ya kujifaharisha kati yetu sisi na wengine, au kwa kujitukuza kati yetu sisi na wengine, hapa tutakuwa tumefanya dhambi. Na ndo hivyo hivyo watu wengine wanatumia hizi sare kuzivaa, ziwe za kiume ziwe za kike, kuingia katika mashindano yasiyokuwa ya lazima, ambayo pia yanaweza kusababisha au kuleta fitna. Kwa mantiki hiyo, nia iliyoambatana na kuvaa vazi la namna ile basi ndiyo linalolipwa hapo. Kwa hivyo Uislamu ni mfumo wa maisha ambapo mtu akitia nia tu kwamba nafanya hivi kwa sababu hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nia hiyo italipwa mpaka mwanadamu huyo mwisho wa uhai wake. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Muislamu kuanzia anaamka mpaka analala atakuwa anaandikiwa mema tu, na wale kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanakijua kila kimoja sisi tunacho kifanya. Haya, kwa hivyo dua hairejeshwi kati ya adhana na iqama. Shuruti ndo hizo, na shuruti nyingine zilizotajwa ni kwamba mtu amkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli, na pia anyenyekee, ajidhalilishwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na awe na yakini kwamba hichi ninachokiomba ni halali, mtu asije akaomba na kitu cha haramu, na awe na yakini kwa yule anayemuomba ndiyo muweza wa kila kitu, amri yake ni kun fayakun. Anapotaka mwenyewe kwa rehma zake Mwenyezi Mungu jambo linakuwa, basi linakuwa. Mfano huu upo kwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipokataa usaidizi wa aina zote kutoka kwa viumbe, akasema mimi namtegemea Allah peke yake. Kitambo kile kidogo cha yeye tayari keshakamatwa, anarushwa kutumbukia kwenye shimo au pahala palipoandaliwa kwa ajili ya moto umuunguze. Kile kitambo cha yeye anarushwa, basi vishapita vitu vingi, mawasiliano hapa kati ya Ibrahim na malaika na kati ya Ibrahim kumtegemea Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka akaja ndege mmoja miongoni mwa ndege wa Hudhud, akaja na kitonye chake cha maji kakibeba mdomoni, akaja akakitumbukiza kwenye moto ule aliyotaka kuingizwa Nabii Ibrahim. Waliomzunguka miongoni mwa viumbe wanaofahamiana lugha wakamcheka yule ndege, hata we umekuja kufanya nini na kimaji chako hicho wakati moto mkubwa namna hii? Akasema yule ndege, ikija siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akija akiniuliza umefanya jitihada gani wewe katika kuisimamia dini ya Mungu na kupigania katika njia ya haki, basi nitamwambia uwezo ulionipa mimi ndege mdogo unaniona Mola wangu ulivyoniumba, basi kwa udogo wangu huu nimefanya jitihada hii. Kwa hivyo kwa jitihada yake ile ndiyo ndege yule amepata sababu ya utetezi huo. Kwa hivyo kitambo hichi tu ndege, malaika na kadhalika, Nabii Ibrahim ye mwenyewe peke yake alimtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kitambo kile kile akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hiyo sisi Waislamu tunafundishwa kwamba chochote kile tunachokiambatanisha na nia njema kwa ajili ya Allah, basi maisha yetu yote yatanyooka mwanzo mpaka mwisho. Hivi ndivyo anavyotufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan Mwenyezi Mungu anasema kulikuwa kuna kitongoji hicho kilikuwa kimetulia, kinamwabudu Mwenyezi Mungu na kimemwamini kikweli. Kwa sababu ya imani hiyo Mwenyezi Mungu akakijalia kile kijiji au nchi au taifa, riziki zake na maisha ni mepesi kabisa, na zinakuja zinafunguka kutoka kila pahala, kila sehemu na kwa kila namna. Na ndio maana kuna wanachuoni wa kisasa, miongoni mwao anaitwa Badiu Zaman Said Nursi, yeye akasema hata huu mfumo wa vyakula unaenda sambamba na rehma za Mwenyezi Mungu kwa watu wenye kutafakari. Akatoa mfano akasema, kama mwaka jana au miaka 10 nyuma kulizalishwa nafaka za kiasi cha tani labda 100,000 ambazo zitawatosha watu wa eneo lile waliomwamini Mwenyezi Mungu kikweli wakatenda mema, basi idadi yao wale watu ikiongezeka, kama walikuwa labda milioni 5, ikaongezeka baada ya miaka 10 wakawa milioni 10. Huyu shekhe anatuambia kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa malezi yake na matunzo yake na usimamizi wa kuvilea viumbe vyake, zile nafaka zitakazozalishwa ule mwaka walioongezeka wale wanadamu kwa idadi ile, basi na zile nafaka zinaongezeka kwa idadi ile ile ya watu waliokuwepo katika ardhi. Hivi ndivyo wanachuoni wanavyoitazama rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kama baadhi ya waja wanaochukulia kwamba tukiwa wengi labda mahitaji na sijui tutazidiwa na kadhalika. Kinachotakiwa hapa ni kuwa mutmainnatan, tutulizane imani zetu na tumwabudu Allah, tusimkufuru basi. Lakini waja hawa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapigia mfano pale aliposema fakafarat bi an'umillahi, walipokufuru tu neema za Mwenyezi Mungu wakajiona wana chakula kingi, wakaanza kukifanyia israfu, kukimwaga au kukifanyia dhulma kati yao wao wenyewe kwa wengine, au kwa namna moja au nyingine wakafanya ufisadi katika ardhi. Basi faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasna'un, Mwenyezi Mungu akawaletea janga sasa, hofu, akawatia hofu na woga, kesho itakuwaje, maisha yamekuwa magumu, watoto watasoma vipi na kadhalika, kwa sababu yale yale wao wenyewe waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo kama mifano hii sisi Waislamu iliyokuwemo ndani ya kitabu tulichopewa muongozo ambacho ndo Qur'ani, tunaiona labda tukaweka sababu nyingi za kidunia ziwe sababu ndiyo sababu ya riziki, tumeshafeli. Tumeshafeli na tumefeli pakubwa. Na kwa sababu kuna baadhi ya wanachuoni akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani anasema ni kumdogesha na kumdhoofisha Mwenyezi Mungu kana kwamba haoni na hajui kinachoendelea kwa waja wake, jambo ambalo ni shirki kubwa katika sheria yetu sisi ya Kiislamu. Kwa hivyo kwa ukumbusho tu kwamba haya maisha yalivyowekwa ni maisha, ni Uislamu. Yani Uislamu ni maisha na maisha ni Uislamu. Mtu kuishi, kulala, kula, kwenda, kurudi, kupanda, kushuka, kujenga, kubomoa na kadhalika, vyote ni Uislamu, nia tu iliyoambatana na lile jambo lenyewe. Kwa hivyo dua hairejeshwi kati ya adhana na iqama ikiwa tu tutayachunga masala yafuatayo. Kwa kuendelea, lakini ikiwa mtu atachanganya sala, kwa mfano, yani kusali ya dhuhuri na laasiri kwa wakati mmoja, basi ataadhini adhana moja, lakini itakuwa ni kwa ajili ya iqama mbili. Kwa mfano, tumedharurika au tumepata sababu ya kutufanya tusali sala kwa kuzichanganya, manake sala zinazochanganywa ni mbili, adhuhuri na laasiri na magharibi na isha. Hii sala alfajiri kwa vyovyote iwavyo haichanganywi, wala wakati wake hauondoshwi, wala kucheleweshwa, wala kuwahishwa, manake kusaliwa mapema nje ya wakati wake. Ni sala ya alfajiri pekee. Lakini hizi mbili hizi, adhuhuri na alasiri, tunaweza tukazisali saa 8 zote kwa pamoja, adhuhuri na alasiri, au tukazisali saa 11 adhuhuri na alasiri. Tukaanza kusali rakaa mbili za adhuhuri kwa kuzipunguza badala ya 4, tukatoa salamu, tukakimu, halafu tukasali sala ya alasiri rakaa zetu mbili badala ya 4 kwa kunuia jam'an wa qasran.
Ni hivyo hivyo sala ya magharibi na isha, tunaweza tukazisali sala hizi mbili wakati wa magharibi, lakini sala magharibi yenye rakaa tatu haipunguzwi, itasaliwa rakaa zake hizo hizo tatu. Sala ya isha itapunguzwa rakaa mbili badala ya nne. Tunaweza kuzisali wakati wa magharibi zote kwa pamoja, tukatoa salamu kwanza baada ya kumaliza magharib, baadaye tukasali isha tukatoa salamu, lakini pawepo iqama kati ya magharib na isha, kila moja iwe na iqama yake, lakini adhana ya swala hizi zilizochanganywa adhana itakuwa moja. Nadhani tumefahamiana eh? Iko wazi hiyo. Haya, kukiwa kuna swali insha Allah tunaweza tukaja tukaliweka baadaye. Pia ni haramu kutoka msikitini na kuondoka baada ya kuingia ikiwa tayari pameshaadhiniwa, isipokuwa kwa dharura. Maana yake kama pameadhiniwa tukatulia, tunasubiri pakimiwe pasali, sisi tuliomo msikitini tulikushaingia kwa ajili ya kusubiri kusali, ghafla mtu akatoka bila sababu ya kisharia, hii haitakiwi na ni haramu. Sababu ya kisharia hapa ni ipi? Kwa mfano, mtu amepata ugonjwa anaweza akatoka. Kuna hatari, mtu anaweza akatoka. Ameshikwa na haja au amepatwa na haja, ende akajisaidie, anaweza akatoka. Au mtu ameitwa katika hali ya dharura ya kibinadamu. Hii hali ya dharura ya kibinadamu maana yake awe mnyama aliye katika dharura ile, awe mwanadamu Muislamu au si Muislamu, awe katika hatari au dharura ile, basi Muislamu aliyopo msikitini anaruhusiwa kutoka. Hii ndiyo maana wanachuoni walioifasiri wakasema rahmatan lilalamin, manake Mtume ameletwa kuwa ni rehma, huruma, upole, kuwachukulia katika mambo ya kibinadamu na mapungufu walionayo watu. Basi hii alamina manake ni viumbe wote au walimwengu wote, manake vyenye uhai na visivyo na uhai, vyote hivi vimeletwa vihurumiwe kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muislamu ana haki zaidi ya kuvihurumia na kuvitunza. Hapa kama tunafahamu tu, basi jamii yetu wallahi inaishi kwa amani na viumbe wengine, kina paka, kuku, mbwa na kadhalika. Na ndio maana wengi wetu tumefeli katika masuala kama haya, katika kuamiliana na viumbe wengine wasiokuwa wanadamu. Tunahisi kwamba kuwafanyia wema viumbe wale ni moja kati ya jambo la fadhiha au si jambo la kawaida, bali kuwafanyia wema viumbe wale pengine kuna fadhila kubwa alizozificha na kuziweka siri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe wake wale. Kuna riwaya zimesimuliwa za kwamba bibi mmoja alimfunga paka, akateseka paka mpaka akafa, pamoja na kwamba yule bibi ni mcha Mungu, anasali na anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini upande tu wa rahmatan lil alamin, ule upande wa kiutu kakosa. Basi riwaya hii ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasimulia bibi huyu ni miongoni mwa mabibi wa motoni. Kama tunafahamu Mwenyezi Mungu aliposema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, manake hasemi mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utashi wake, isipokuwa ni wahi unaotoka kwa Allah. Basi hii ni hadithi kutoka kwa Allah, tunasimuliwa sisi. Na riwaya nyingine, yule bwana mmoja aliyopo kisimani alikuwa na kiwi, akajisaidia yeye kunywa maji kwa kuteka kwa kutumia hofu yake kile kiatu cha ngozi. Alipotumbukia kidogo kisimani akachota maji, akamwona mbwa anatapatapa na yeye kuwa na kiu kali, akamchotea maji ili anywe mara moja mara mbili, mpaka yule mbwa akatosheka, akaondoka, na yule mbwa akawa mchangamfu. Basi bwana huyu amali zake hazijasimuliwa wala hazijulikani kiundani, lakini Mtume anasimulia kwamba huyu kwa sababu ya upande tu wa kiutu amekuwa ni mtu bora na kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi tukiweza kuifahamisha, kuisomesha jamii yetu hii iliyotuzunguka kwamba hivi vinyama tunavyoishi navyo havipigwi, havirembewi, haviudhiwi, isipokuwa vitakapokuwa vinaleta madhara katika jamii yetu. Basi ni namna hiyo. Na vyenye kuleta madhara katika jamii vilivyokuwepo viondoshwe. Mwenyezi Mungu hakuviumba hivi vinyama vyote bure bure.
Kavileta kwa mantiki na sababu maalum. Kwa mfano, msitu unaonekana msitu uko rangi ya kijani, msafi na kadhalika. Bahari inaonekana bahari kuwa iko vile, mazingira mengine ya asili yaliyokuwa hayajatiwa mkono na mwanadamu yako vizuri, safi na yanapendeza. Ni kwa sababu ya matunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mzunguko wa maisha ya kila siku yaliyowekwa na Allah katika sehemu zile. Kwa mfano, mizoga inayokufa mwituni, kuna wanyama maalum wamewekwa kazi yao kula mizoga. Mfano huu hata sisi mitaani mwetu tunao. Kuna ndege wanaitwa kunguru. Miongoni mwa wanyama saba waliotakiwa wauliwe, kunguru wamo. Lakini hii wauliwe katika mazingira yepi? Ndo hapa kidogo wengi tunaosoma soma mara hizi tunaleta leta kidogo ikhtilafu ndani yake. Mtume alisema wale wauliwe ni sahihi, wauliwe wametajwa katika hadithi sahihi, lakini wauliwe si kauli mutlaq kwamba bwana wewe unapomuona Mwenyezi Mungu kaviumba vile viumbe katika mazingira, vitakapokuwa katika mazingira safi salama yatakayopelekea bughdha kwa wanadamu wauliwe. Hawa wengine tunao sisi nyumbani, tunao, hawana bughdha na mtu na wanaishi kama kawaida, mpaka ikaja hadithi Mtume anamsimulia paka akasema, innaha laysat binajasa innaha minatawafina alaikum. Mfano wa paka huyu si mnyama mwenye najisi wala mwenye matatizo, hakika huyu ni mnyama katika wale waliokuzungukeni wasio na madhara. Ina maana mnyama asiyekuwa na madhara kwetu sisi, basi huyu kunguru, kuna watu wameghafilika, wanatupa mizoga, kauliwa paka, panya huko labda katupwa hapo, yule kunguru anamtega, anakuja kumchukua, anamla. Kwa hivyo yule kunguru anafanya kazi ya kuisafisha dunia pasi na sisi wengine Waislamu tuliopewa huu mfumo rahmatan lilalamin kuwa makini na hilo. Ndio vivyo hivyo baharini kuna viumbe vimeandaliwa maalumu kula wafu, na ardhini ndio hivyo hivyo. Kama mwanadamu angekuwa haharibiki akaliwa na wadudu au akafyonzwa na kumong'onywa na udongo, ina maana asengeharibika. Kwa hivyo huu udongo pia usengefaa hata kwa ajili ya kipando au kilimo, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anavougeuza akaandaa viumbe vinavyoishi chini ya udongo kuviweka viwe ndivyo vyenye kuutakasa udongo na ardhi, na baadaye ukipata maji udongo ule ndo unakuwa sababu ya miti kumea na sisi tukapata matunda tukala. Ni wachache wenye kulizingatia na kulifikiria hilo. Kwa hivyo ukumbusho tu tunapewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tuwafundishe vijana na sisi wenyewe pia tuchukue mafundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba rahmatan lil alamin upande wa utu. Kwa hivyo hili la nne, dharura ya kiutu hii itakayomfanya mtu atoke msikitini, imezungumzwa kwa upana mno na wanachuoni wa kisasa. Itoshe tu sisi kwa sasa hivi wakati umetubana kidogo, tuseme ni dharura ya kiutu. Tuichukulie dharura ya kiutu ambayo inatokea katika maisha yetu, sio kwamba tumesikia kelele tuko alafu tena na sisi tukaacha mpaka sala zetu sote tena. Itoshe tu kama watatoka watu wawili watatu waangalie mazingira, kama yako salama yanatosha kwa wao, basi watuletee taarifa, jamani, salama, sisi tupo tunashughulika kidogo. Ndio uungwana na ndio Uislamu. Lakini sote tukatoka, kila mtu ananyanyua shingo yake, hata hajui nini kinaendelea, alafu tukatoka hapo tukaenda kusimuliana ndilo na silo. Hizi ni tabia za washirikina ambazo katika mafundisho ya Kiislamu zimepigwa vita na zimekatazwa. Tunayajua maisha yetu, kila mtu nadhani anaweza kujitathmini yeye mwenyewe. Tukiendelea, vile vile ni sunna kuwepo kitambo cha kutosha kwa ajili ya kujiandaa kusali baada ya kumaliza kuadhiniwa. Yaani muadhini akishaadhini pasubiriwe kiasi cha mtu kuweza kujiandaa kwa ajili ya kuja msikitini na hata kusali rakaa mbili kabla ya sala ya faradhi, kwa zile sala ambazo zina kablia na sunna nyingine. Hii imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo alikuwa Bilal, Allah amridhie, hatoi iqama mpaka amuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia msikitini. Maana yake akishaadhini alikuwa akimsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie msikitini, alafu Bilali ndiyo anakimu. Kwa hivyo kuna kitambo pale tunasubiriana, lakini hii si wajibu sana. Kuna ikhtilafu kidogo kati ya wanachuoni wamezitaja, inaendana sambamba na mazingira. Kuna baadhi ya wakati nyakati zinatofautiana mno, manake mchana unakuwa mrefu na usiku unakuwa mfupi sana.
Kiasi kwamba kitambo cha magharibi na salatul fajri kinakuwa na masaa labda 7 au 6 kwa baadhi ya maeneo. Kwa hivyo kwa hali hii hatuwezi tukakaa kile kitambo ambacho tunasubiria sala kama hivi tulivyo sasa hivi, labda mapishano ni masaa 12 au 13 kwa wingi. Kwa hivyo kwa vitambo hivi tunaweza tukafanya hivyo kwa mujibu wa hali na mazingira yalivyo. Ndio maana tumepewa akili tuitumie. Lakini kwa vitambo vyenye muda mmoja mkubwa, mmoja mdogo, vitambo hivi navyo watu watakaa kwa mujibu wa masafa na majira yalivyo kwa mazingira yale. Kwa hivyo hivi vyote vinatumika, ndo viasi vyenyewe, yani kiasi ndo viasi vyenyewe hivyo vinavyotumika. Tukikosa kutumia mfumo huu wa kiasi katika hasa haya yanayokwenda na wakati huu wa sasa, tutafeli. Tutafeli na vitu vingi vitakuwa bado muaqqad, vina utata na vimeganda, havisimbuki, kwa sababu sisi wenyewe hatujataka kufunguka. Vile vile hata wakati wa kipindi cha kiangazi na joto kali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba zake wasubiri mpaka jua lipungue ukali, ndipo wakimu kwa ajili ya sala ya adhuhuri. Hii maana yake kukiwa na dharura. Hapa imesimliwa katika hadithi jua kali, kwa hivyo tusubiri kidogo lipoe ili tusali angalau kwa utulivu kidogo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliona hili, sasa ikitokea kwa mfano kuna mvua kubwa wakati wa alasiri, watu waliokuwa msikitini wachache mno, je, hatuwezi kutumia kipimo hichi cha jua kali sana lipungue tukaweka kwenye wakati wa alasiri? Pana kauli mbili. Kauli ya kwanza wanasema haifai kwa sababu hatujui hii mvua itasimama saa ngapi. Tofauti na jua la dhuhuri, tunajua hili linakwenda kila masaa yakenda mbele na jua linapungua. Kwa hivyo haifai kuisubiria mvua ya namna hiyo, kwa sababu hatujui sisi, wala tadri nafsu madha taksibu ghada, mwanadamu hajui nini kitachotokea baadaye, hajui. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanachuoni wa kundi hili wanasema haifai kabisa. Wanachuoni wengine nao wamepita wanasema inafaa, sema uwekwe ukomo wa subira ile kuwavutia watu, asa mvua au upepo au janga lolote lilopita pale, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lipite. Hawa wanasema inafaa, lakini kuwekwe ukomo fulani wa kusubiria lile. Kwa hivyo sisi tunaosimuliwa hivi tutakuwa na khiari. Mtu ataona yeye mwenyewe kwa wepesi wake wapi apachukue. Hivi vyote vimejadiliwa na wanachuoni, hawakuviacha, na si sababu ya mvua tu au sababu ya jua kali tu, hata mazingira. Mfano kama pana pahala hapa bwana pana wadudu au wanyama, waondolewe kwanza hawa, basi tutaichelewesha sala mpaka yale mazingira mazuri. Kipimo hicho hicho kitatumika kama msikitini au pahala pamebomoka, pameingia uchafu, basi tunaweza sisi kwa kujua kwamba tumo ndani ya wakati wa sala, wakati hautoki huu kwa kufanya hili, basi tunaweza tukasubiri tukaweka mazingira mazuri pale, baadaye tukasali. La ba'sa bihi, na halina shida na halina mashaka katika dini yetu ya Kiislamu. Ikiwa mwenyewe mtu ataona khairul a'mali ila Allah as-salatu fi awwali waqtiha, ama ni bora kwa Allah ni ile kusali mwanzo wakati wake, jamani nyinyi jengeni usafisheni, mimi ninasali peke yangu, Allah, la ba'sa bihi. Sisi wengine tutakaochelewa kidogo hatukufanya chochote, bwana tangulia, na kama kuna jamaa itakuunga mkono falillahi alhamd. Haya, tangulieni jamani. Sisi tunaweka mazingira sawa, tukishahakikisha hapa salama, madam tuna hakika kwamba tunayofanya hili labda ni muda mdogo tu, tukiwa ndani ya wakati wa sala ule ulio bora, basi la ba'sa bihi. Ndio Uislamu wetu, hautaki vishindo, hautaki msuli wala kupigana vichwa. Ikiwa hao wameona hivyo, haya yote ni masala ya kutafuta wepesi na vipi tumeipokea na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hivyo hakuna muda maalum wa kusubiri kusali baada ya kuadhiniwa. Hii nukta muhimu. Hakuna muda maalumu wa kusubiri kusali baada ya kuadhiniwa. Manake kuna wengine pakishaadhiniwa unaweza kumkuta kasimama ukutani kule, sala sala, alafu anakaa kimya, anamhimiza yule aliyeadhini, jamani sala sala, pengine kwa sababu yeye amefika mapema, pengine Mwenyezi Mungu ndo anayejua zaidi. Wapo baadhi ya maeneo simlengi mtu, msije mkaja mkanikasirikia bure, simlengi mtu jamani, Inatokea tu katika baadhi ya maeneo. Sasa hakuna muda maalum. Ikiwa katika mazingira ya msikiti huu tunaosali imezoeleka kwamba bwana we, sisi tukishakusali sala ya dhuhuri kwa mfano, tukishakuadhini tunasubiri dakika 5, fabiha wa neema, inachukuliwa hii ndio ada na desturi. Mtume SAW salam anasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu ni kwa mujibu wa taratibu zao walivyojipangia katika mambo. Hivi vitu havina muda, yani havijawekewa kias mutarid, manake havijaachiwa hivyo na havijafungwa hivyo, vimewekwa kwa mujibu wa maslahi ya jamii ya Kiislamu au jamii ya kibinadamu. Kwa mantiki hiyo basi, kama tumezoea kusubiri baada ya dakika 5 kwa sala za raka 4 4, fabiha wa neema. Tunasubiri baada ya dakika 10, fabiha wa neema. Msikiti mwingine anasema wale wanachelewa tena. Siku hizi kuna majina wenyewe wanasema kuna salatul wadaa na sala gani sijui ile, wana ile sala ya kuaga na nimeisahau kidogo, kuna majina humo mitaani yanaitwa. Manake kuna msikiti salatul wadaa, manake ile ndo khushu, sala ile moja inasaliwa kwa nusu saa, rakaa zake 3 au 4, nusu saa. Maana mpaka mwingine anapiga mwayo mpaka anasinzia hivyo hivyo, kasimama, anafika kurukuu bado anasinzia. Maana hii wakati mwingine inakuwa si barabara kwa jamii, kwa sababu haiendani na mazingira halisi ya Waislamu wenyewe walivyo. Na kuna sala nyingine hapo watu wenyewe wanasema wanadona dona, yani tap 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 tap, salamu alaikum warahmatullah. Kwa hivyo hata sisi jamii tunajigawa, leo ngoja nende huku, leo nina safari yangu bana, huku wanasali mapema, hata huku leo nachelewa kidogo, najua nipo, hebu ngoja nende kidogo nikapate utulivu. Tunafanya hivyo. Hivi si vitu vilivyokatazwa katika sheria, madam vimo ndani ya msingi wa halali, havileti fitna, havileti ikhtilafu ndani yake, vimo. Na huo ndo uzuri na ubora wa Uislamu. Manake kama una jambo lako, una haraka, hii yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Mtume aliposema idha salla ahadukum binnasi falyukhaffifa fa inna fihim ad-da'ifa wal-kabira wal-marida wa dhil haja, huyu mwenye matatizo au mwenye mambo yake ya kufanya kidunia, basi hata katika tulipoambiwa katika Qur'ani fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, manake tukimaliza kusali tu basi tutawanyike tukafanye mambo mengine, kwa sababu ya ile nia tulioitaja mwanzo. Maisha yetu yote ni ibada, maisha yetu yote ni Uislamu. Nia tu ukiiweka unafanya hivi kwa nini, basi Mwenyezi Mungu anakulipa mema. Kwa hiyo tunajua sisi, na ndio uzuri wetu bwana, nikienda kusali pale safari yangu itakuwa vizuri, nitaiwahi. Nikisali hapa kidogo nitachelewa. Wallahi huru kabisa. Na ndio ubora wa dini hii ilivyo, hafungwi mtu pahala labda kwa sababu anasali mapema au hawa anachelewa. Huo ndio uzuri wa Uislamu. Na kama tukijua, hata kama tutapanga tukisema msikiti ule pale wanawahi kidogo, hebu sisi tuchelewe kwa sababu ya wale wengine wenye pirika pirika zao, na wao wawahi. Jamaa, ndugu zetu Japan kwa mfano, wao kuna baadhi ya makampuni wameweka utaratibu, yale maegesho ya magari yale, wale wanaokuja mapema kazini wanaweka gari zao mbali na sehemu ya kuingilia ndani ya jengo la ofisi, ili wale watakaochelewa wasichelewe zaidi, manake waegeshe magari yao pale karibu na sehemu ya kuingilia ili wawahi kufika mapema, manake hata zile sekunde zinachungwa na kulindwa. Tujifikirie sisi tunaishi vipi? Si naona ndio umefika mapema, nasema leo nimefika mapema, nitawahi kila kitu. Unajichukulia wewe kila kitu kwa kuhisi kwamba maisha hayako hivyo, yanabadilika, na tutakapoyapangilia kwa ajili ya kuwafikiria wengine zaidi kuliko sisi, na ndio maisha yanapopendeza na nyoyo zetu ndio zinapopata imani ya kweli, kwa sababu tunachokifanya hichi cha kheri kiwafae wengine zaidi kuliko sisi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea mazuri, mema, maslahi, manfaa na yaliyo ya kheri na maendeleo na kadhalika kuliko wanavyotaka wao wenyewe, yani wanataka yale wafike wengine zaidi kuliko wao. Sasa kila mtu achukue nafasi ajitathmini, mimi nakaa wapi, halafu maisha yaendelee mbele. Lakini baadhi ya wanachuoni wa kisasa wameonelea kwamba sala ya alfajiri iwe na kitambo cha kama dakika 25, dakika 25 kati ya adhana na iqama. Baadhi ya wanachuoni, na haya ni makadirio, si sharti wala si jambo la lazima. Wao wametaja hivi kwa mujibu wa mazingira yao, na sisi tunaweza tukataja vya kwetu kwa mujibu wa mazingira yetu. Haya, sala ya alfajiri iwe na kitambo cha kama dakika 25 tangu kuadhini hadi kuqimu.
Sala ya dhuhuri na alasiri iwe na dakika kama 15 kati ya adhana na iqama, na sala ya magharibi iwe na kama dakika 10, sala ya magharibi kama dakika 10, na sala ya isha iwe kama dakika 20 na namna hiyo, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Haya yote yametajwa kama ni rai au ushauri ambao utakwenda sambamba na mazingira halisi yalivyo katika jamii. Hayaendi sambamba, basi tutachagua mfumo na mazingira ambayo yanaenda bila ushindani, bila mvutano, wala bila ya kuwekeana visasi na upinzani. Sawa, Mwenyezi Mungu aliposema falyatanafasil mutanafisuna, washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri, haina maana kwamba ndio tuvutane kwamba kila mtu analolitaka yeye ndo lazima liwe hilo. Wa amruhum shura bainahum, sisi mambo yetu tunakaa tunajadiliana mpaka tunapata ufumbuzi kwa mujibu wa misingi na fremu ya sheria ilivyo. Katika muda wa kusubiria sala kuna fadhila na malipo makubwa, na hasa mtu akiwa anamtaja na kumtukuza Allah mtukufu pamoja na kuomba dua zitakazo. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, la yazalu al-abdu fi salati ma kana fi musallahu yantadhiru salata taqulu al-malaikatu allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu hatta yansarifa au yuhditha faqila ma yuhdith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mja wakati amekuwa amekaa anasubiri sala pale pale katika kikazi chake, basi malaika waliomzunguka au waliokuwepo maeneo yale wanamuombea Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, manake wanamuombea rehma na wanamtakia msamaha kwa Allah mpaka atakapomaliza kusali akaondoka, au iwe amepata haja au ametokwa na udhu akenda akatoka, halafu akarudi tena kwa ajili ya kuja kusali. Huyo tu hapo ndo atakuwa ametoka katika ile kuombewa, lakini amekaa anasubiri. Sasa hivi sisi vijana, swala la kukaa kusubiri sala imekuwa kama ni yani mtu kama kawekwa pahala panaunguza. Hatuwezi, vijana wengi hatuwezi. Wanaoweza kuja kukaa wakasubiri sala ni wazee, na hapa pana mawili: moja, ima kwa sababu ya uzee wao na udhaifu wao, wanaona akitoka huko amechelewa anaweza akakosa jamaa, au kwa sababu ya hawana la kufanya, wanaona ndo tushakuwa wazee sisi, ngoja tuhitimishie maisha yetu misikitini. Hizi zote katika namna zote mbili bado hazijawa insaf moja kwa moja kwamba zitakuwa ni misingi inayompendeza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali msingi utakaompendeza Allah ni mtu akusudie na kutiania kwamba nafanya hivi kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah. Hapo tutakuwa tumetimia. Lakini si kwa sababu mimi mtu mzima sana, labda nikifika msikitini nitakuwa nishachelewa, au sina cha kufanya, ngoja nikajiegeshe tu msikitini. Ndio ukija hapa mtu unasinzia, mara udhu unatoka kwa hali ya kutatanisha na isiyojulikana. Nadhani tunaelewa. Kwa hivyo mtu akusudie, maana akusudie sasa kwamba mimi nakwenda mapema kwa ajili hii, ile nia ndiyo msingi wa kila kitu katika maisha yetu na mwenendo wetu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Muislamu anasisitizwa kutozungumza na asite anachokifanya pale anaposikia adhana. Hili linatokea sana na kwetu yani naweza nikasema limeteremshwa sana, manake limekuwa jambo la zaidi ya kawaida. Yani watu kuzungumza adhana inapoadhiniwa ni swala la kawaida sana, tena wala hatuhisi wala hatushtuki wala mtu hapati hisia aina yote. Hii manake mioyo yetu imekufa kabisa. Kila mtu nadhani anaweza kujitathmini yeye mwenyewe. Kuna hadithi Mtume swalla salam anasema, alkalamu fil masjid yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhatab. Kuzungumza umuki wa msikitini, kuzungumza basi mema yako yanadondoka, yanapotea, yanafifishwa, yani yanafutwa kabisa yale mema, kwa sababu ya kwamba mtu anazungumza akiwa msikitini. Kipimo hichi hichi kinatumika kwa hawa wanaosema kwamba ile adhana inapoadhiniwa ni wito wa kuelekea katika misikiti tukamtaji na kumtukuza Allah, basi mtu asiyeusikiliza wito ule ni sawa sawa na hukumu ya huyu mtu, mema yake nayo yanadondoka. Sasa kwa sababu tumezoea na kuona hali ya kawaida, mtu tunasema anachukulia poa tu, ndio tumekuwa hivi tulivyo. Lakini katika taratibu za Kiislamu mtu akae aisikilize adhana, na kama anafanya jambo si la dharura atulie. Famabalu akiwa anaendelea kuzungumza ni hatari. Kwa hiyo sharti jingine la sala ni kuelekea kibla. Hii yote ilikuwa ni sharti la kuingia wakati. Haya, tulikuwa tumalize, lakini sijui kama tutawahi, Allahu a'lam.
Kwa hiyo sharti la kuingia kwa wakati katika nyaraka zetu limemalizia hapo. Huenda kuna mambo mengi hatujayataja kuliko tuliyoyataja, lakini kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, sisi tuchukue kwa mujibu wa uwezo tuliokuwa nao. Sharti jingine la sala ni kuelekea qibla. Kuelekea qibla. Kuelekea qibla ni kuielekea nyumba tukufu ya Al-Kaaba iliyopo katika mji wa Makka mtukufu. Muislamu aliyopo pahala popote ulimwenguni ana wajibu wa kulielekea Al-Kaaba ili sala yake ikubalike. Allah mtukufu anasema katika Qur'ani, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu. Mwenyezi Mungu anasema popote utakapokwenda basi uelekeze uso wako uelekee katika msikiti wa Makka ambao ni Al-Kaaba, na popote mtakapokuwa basi zielekezeni nyuso zenu kuelekea upande huo wa Al-Kaaba, lialla yakuna linnasi alaikum hujja, ili watu wasipate madai yoyote, wasipate visingizio vyovyote, illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao miongoni mwenu. Fala takhshawhum, msiwaogope, si lolote si chochote, wakhshawni, bali niogopeni mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, waliutimma ni'mati alaikum, na ili nipate kuitimiza neema yangu kwenu na ili mpate kuongoka. Baada maneno haya ni ushahidi wa wazi kwamba tunatakiwa tuelekee qibla. Hakuna sala yoyote inayosaliwa kuelekea pahala pasipo qibla. Haya, kutokana na mwongozo huo, Muislamu anayesali akiacha kuelekea Al-Kaaba bali akalipa mgongo bila udhuru wowote wa kisheria, basi sala yake haikubaliki. Pasi na udhuru wote wa kisheria sala yake haikubaliki na itakuwa ni sala iliyo batil. Lakini ikitokea Muislamu huyo hana namna ya kuelekea kibla, kama vile amefungwa, mtu amefungwa, yuko pahala amefungwa mikono na miguu hatikisiki, au mgonjwa asiyeweza kutikisika wala kujigeuza, basi mtu au watu wenye hali ya namna hiyo watasali katika hali walionayo na kwa mwelekeo wowote watakaoelekea katika hali hiyo, na sala yao itakuwa ni sahihi na imetimia, hata kama watakuja kufunguliwa baadaye au udhuru ule utaondoka baadaye ndani ya wakati wa sala, ilhali wao washasali, hawana haja ya kurudia tena sala ile, wala hakuna haja nao udhuru ule ukiondoka, hata kama wakati wa sala aliyosali haujaisha. Kwa upande wa msafiri, anatakiwa ajitahidi kukitafuta kibla na akielekea akiwa katika hali ya safari ya kawaida, akielekea kibla katika safari isiyo na mashaka wala isiyo na mazingira maalum. Mazingira maalumu, mtu yuko angani hajui anaelekea wapi, mtu yuko baharini hajui anaelekea wapi, au hata mtu ametoka kabisa nje ya sayari ya dunia katika mazingira kama haya. Yote hayo mtu ajitahidi, akishindwa, kama safari yake ina mashaka namna hiyo, basi hana tatizo akielekea popote, lakini ajitahidi kukitafuta kibla hicho, iwe mchana au usiku, akisali kwa mujibu wa yakini aliyoipata, lakini baadaye akagundua kwamba kibla alichokielekea alipokuwa na sali hakikuwa sahihi, basi sala yake hiyo aliyoisali ni sahihi na imetimia. Kwa hivyo baadaye akija kugundua, baada ya kuwa ameshajitahidi na kufanya bidii kwamba bwana, sala yangu mimi bwana kibla kimeelekea huku, akaja akagundua kwamba kesha sali, baadaye akaja akagundua kwamba kile kibla mbona sicho, basi sala yake ni sahihi kwa sababu ametumia juhudi na maarifa na amejitahidi kwa kadri alivyoweza. Vile vile inafaa kwa msafiri akiwa amepanda gari, ndege, meli, gari moshi na kadhalika, aelekee kwa mujibu wa chombo alichopanda kinavyomuelekeza, huku katika hatua ya kurukuu ainame kidogo, na wakati wa kusujudu ajipinde zaidi kuliko rukuu, huku akiwa katika hali yake ya kukaa kitako au hata akiwa amelala, kwa mujibu wa utaratibu na usalama wa safari ulivyo. Kwa hivyo Uislamu wetu umetoa ruhusa hiyo na ni kuwapesishia wanadamu na Waislamu wanaoitekeleza ibada hii. Katika hadithi iliyosimuliwa na Jabir bin Abdullah amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yusalli ala rahilatihi, anasali juu ya kipando chake, haithu tawajjahat, popote pale kipando hicho kinapoelekea. Fa idha arada alfaridhata nazala fastaqbala alqibla, anapotaka kusali sala ya faradhi Anashuka anakielekea kibla. Kuna swali au swala moja la msingi sana ambalo limezusha ikhtilafu katika Uislamu wetu. Ningependa nichukue dakika chache sana kuligusa kidogo. Najua linaweza likaibua maswali mengi, lakini si vibaya tukaligusa ili tukapata angalau maarifa, tena wengine tukatumia muda na fursa kwa wakati wetu kupata maarifa mengine zaidi. Kusali katika maeneo ya makaburi. Kusali katika maeneo ya makaburi. Hili swala limeelezwa na linaonekana kwa wengi wetu ambao hatujazama sana kwenye maswala haya ya taaluma, linatutatiza. Lakini utatizaji wake upo katika namna tatu. Namna ya kwanza, kusali makaburini. Namna ya pili, kusali eneo au msikiti ulioambatana au ulio na makaburi ndani yake, hili la pili. Na la tatu, kuyafanya makaburi ni sehemu ya kusalia au kuyafanya ndiyo msikiti. Kwa hivyo kwanza tuyatofautishe haya masala matatu. Kusali makaburini, hii ni haram mutlaqan, haifai kusali makaburini kwa hadithi sahih na sarih ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza kusali msalani, yani chooni, makaburini na katika maeneo ya mazizi ya ngamia, panapofugwa ngamia wakawekwa pale zizini. Haya maeneo matatu. Kwa hivyo chooni, makaburini na panapofugwa ngamia, haya maeneo yametajwa matatu, hayafai kusalia. Kama hayafai kusalia, hayafai kuyaelekea. Nadhani tumefahamiana eh? Haya, hili swala la kwanza. Sasa kusali makaburini haifai kwa hali yoyote ile. Haya, hili la kwanza hili, hata kuyakanyaga makaburi ni haramu. Mtu akapita, yani yale makaburi akafanya yeye hapa pamezikwa, anajua hili kaburi, yeye akakanyaga kwa makusudi, isipokuwa akiwa hana njia nyingine ya kupita, isipokuwa akanyage pale ili asogee mbele, fala ba'sa bihi, huu ni udhuru katika sheria. Lakini katika sababu na hali ya kawaida, akijua kwamba hapa pana kaburi, akipita, hiyo inakuwa istihza na kuishusha karama ile ile aliyopewa mwanadamu, kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akamkirimu. Kwa hivyo utukufu aliopewa mwanadamu, walaqad karramna bani adam, Mwenyezi Mungu alipotutajia, itakuwa sisi wenyewe tumeuvunja, jambo ambalo si sheria au sio haki. Kwa hiyo hata kukanyaga kaburi au kulifanyia kejeli ya namna yote, na kaburi hili liwe la Muislamu au si la Muislamu, haifai. Na vivyo hivyo kwa maiti Muislamu au maiti asiyekuwa Muislamu, kuukejeli mwili wake au kuufanyia istihzai kwa namna moja au nyingine, katika sheria ya Kiislamu hivyo vitu ni haramu kuvifanya, hairuhusiwi kwa vyovyote na kisingizio chochote. La pili ambalo tunatakiwa tulitenganishe ni misikiti iliyoambatana na makaburi au iliyo na makaburi ndani yake. Hili ni jambo la pili. Na la tatu ni kuyafanya makaburi ndiyo sehemu ya kusalia na kuyaelekea. Hili ni jambo la tatu. Tukiweza kuyatofautisha haya, basi jawabu yake inapatikana kwa wepesi kwa mujibu wa rai na miono ya wanachuoni mbalimbali. Hili la pili ambalo kuambatana kaburi na msikiti au kaburi kuwemo ndani ya msikiti hakuna ubaya wowote kwa mujibu wa kauli za maimamu matatu, Maliki, Shafi'i na huyu mwingine, isipokuwa Imam Ahmad bin Hanbal. Isipokuwa Imam Ahmad bin Hanbal, yeye ametoka katika njia walizopita hawa wanachuoni wanne, watatu, yeye akasema kwamba kaburi likiwemo ndani ya msikiti au limegusana na msikiti, sehemu hiyo inakuwa haifai kusalia. Ni Imam Ahmad bin Hanbal peke yake. Kwa hivyo kwa uoni huu wanachuoni wetu wa kisasa sijui wanachukua kwa taasub au ule ushabiki wa kiasi gani, lakini wanachuoni watatu hawa wametoa ufafanuzi mwingi, hatuna yani hatutaweza kuelezea wote kwa ujumla wake, lakini hawa watatu wanaosema kwamba hakuna ubaya wowote, nia ni kusali kwa ajili ya Allah na kumwelekea Allah na kumnyenyekea yeye na kufanya ibada kwa ajili yake.
Kaburi hilo likiwa limeambatana na msikiti au likiwa limetengenezwa vizuri limo ndani ya msikiti, hakuna ubaya wowote kusali sehemu hiyo au pembeni mwake bila kuwa na nia ya kulielekea au kuufanya ule ndo msikiti. Maana tunasema ni kuambatana tu lile kaburi. Na hii wametoa hoja katika Qur'ani iliyokuwemo, wakasema wakadhalika atharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu ibnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ittakhadhu alaihim masjida, kama sijakosea hiyo aya. Wale waliomwamini Mwenyezi Mungu walipokuwa wanazozana kati ya makundi mawili hawa, upande wa Mayahudi na upande wa Waislamu, katika wale watu wa Kahfi, wale watu wa Kahfi waliokuwa na imani thabiti walipokuwa wanataka kuwatunza na kuwaweka wale watu wa Kahfi ili wajulikane, liyaalamu, wapate kujulikana kwa kizazi kinachokuja, wakasema linattakhidha alaihim masjida, tutengeneze msikiti juu yao. Wakishazikwa hawa juu yao wamezikwa, basi sisi juu pale tutengeneze nini? Msikiti. Na Mwenyezi Mungu ametaja katika aya hii kusema kwamba hawa ni wale ambao imani yao iko thabiti, wanajua kwamba wanatengeneza msikiti hapa, haina maana kwamba wanawaabudu, ni sehemu tu imetengenezwa kwa ajili ya msikiti, halafu imeambatana na makaburi yao, lakini si kwamba wao ndo wanaowaelekea au wanaowaabudu. Kwa hivyo ni kauli sarih katika Qur'ani tukufu inayosema kwamba kuwepo makaburi misikitini au yakawa yameambatana hakuna tatizo lolote. Hii moja. Ya pili, kuna mtu mmoja sahaba anaitwa Abu Jandal, alikuwa mbali kidogo na mji wa Madina na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kulipokuwa na jambo la kubadilishana wapiganaji wale wa Kiislamu mujahidina, Mtume akaandika barua walokuwepo huko warejeshwe, waje kukaa na familia zao, wawaone watu wao, ili kije kikosi kingine kibadilishane. Ile barua yule bwana radhiallahu anhu Abu Jandal alipokuwa akiisoma akafariki. Alipofariki pale pale anaisoma ile barua, masahaba waliomzunguka waliokuwa naye wakajenga msikiti pale alipokufa yule bwana, wakampelekea taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipopata zile taarifa akasema la ba'sa bihi, hakuna ubaya wote. Maana yake kuwepo kaburi lililoambatana na msikiti, madam si nia ya kuliabudu wala kulielekea wala kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote, hakuna tatizo lolote. Hii ya pili. Ya tatu, wanachuoni pia wametaja kuwepo kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti wake. Wakati anafariki, wasahaba walijadiliana Mtume azikwe wapi, azikwe Baqia au azikwe sehemu gani? Wakataja maeneo kadhaa pale. Abu Bakar radhiallahu anhu akaja akasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema manabii wowote au popote wanapokufa, pale wanapofia ndipo wazikwe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifia katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha, kwa hivyo akazikwa mle, kwa mujibu wa hadithi hii ya Abu Bakar ni Siddiq. Chumba cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kimeambatana na msikiti wake, na zaidi unapotanuliwa lile kaburi ndio limo ndani na watu wanasali mle, bali si kusali tunakulitembelea. Masahaba wote walikubali azikwe mle kwa mujibu wa hadithi hiyo, isipokuwa sahaba mmoja tu anaitwa Said bin al-Musayyib. Huyu sahaba yeye alipinga Mtume asizikwe pale, na kupinga kwake si kwa sababu haramu Mtume kuzikwa eneo lililoambatana na msikiti. Hoja aliyoitoa Said ibn al-Musayyib radhiallahu anhu alisema yani azikwe pahala pengine ili hii nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ibakie katika athari yake hii hii, kizazi kinachokuja kione Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi wapi, analala vipi, analala wapi, katika mazingira gani. Hoja yake ya msingi ilikuwa ni hiyo tu, kwa kizazi sisi kinachokuja tuone mazingira hayo. Mazingira yote yashabadilika, kaburi lenyewe limesanifiwa na kuwekwa vizuri katika hali ya matunzo yanayostahiki na heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna sahaba aliyepinga hilo kuwepo kaburi la Mtume pale. Wapo watakaokuja kusema kwamba hii inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ni amri au ni jambo linalohusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipokufa alizikwa pembeni ya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar ibn al-Khattab na yeye alipokufa alizikwa jirani na nani?
Wote hawa wawili, je, na hawa amri hii ya hususi ya Bwana Mtume na hawa inawahusu? Isiwahusu Waislamu wengine? Kwa hivyo bado tunarudi pale pale kwamba kuwepo mazingira kama haya katika sheria yetu, hili swala la pili la kwamba msikiti kuambatana na makaburi au hata likiwemo ndani katika mazingira maalum, tukiwa tunasali kwa nia ya kumwabudu Allah, kumwelekea yeye na kufanya ibada kwa ajili yake, ni swala ambalo halina tatizo katika sheria yetu sisi ya Kiislamu. La tatu ni kuyafanya makaburi kuwa ndio pahala pa msikiti au kuyaelekea. Hili ni haramu na ni shirki kubwa, na Mwenyezi Mungu ndiyo anayejua zaidi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.